Nipo huku.
Ah, upo nje?
Mm.
Ah. Sasa mama,
Mbona hivyo mwanangu?
Mama, nataka niondoke hapa, nataka niende kazini. Ndio naenda sasa hivi.
Kazini hiyo wapi?
Sasa wewe mama, mbona unataka unajifanya kama hujui kazi yangu?
Unataka kuanza kazi zako za kuibaiba sasa. Kazi zimeshaanza hizo.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako. Si ndio? Kwa taarifa yako nikwambie sasa hivi, si ndio? Mzee Juma ana makuku wengi, ana kuku hivi. Wengi nimepita. Hasa yule mzee nimeambiwa hataja ameishia chekechea kuhesabu lenyewe halijui. Hasa makuku wengine wengi pale. Kuna jogoo mmoja pale nataka nimkwapue nipite naye.
Wewe mtoto wewe. Huo wizi wako utachomwa moto.
Wizi gani sasa?
Sasa ile kuku wa kwako.
Kwanza jana pale nimepita pale. Nimepita jana jioni jioni nakuta kuku wengi wanauma mdondo, wananuka kule nyuma mama, wananuka. Wananuka vibaya mno. Sasa pale nikasema sasa inabidi hapa nitumie triki moja, maana yule mzee ni mtu ambaye ni mchoyo.
Kumbe na kuku wale waliokuwa wanaleta hapa wizi kumbe.
Kumbe
Marufuku asije hapa. Wewe utawika wewe.
nani ulishawahi kumsikia na wika?
Unawika ukiiba kuku.
Ah. Kama siku 40 bado hazijafika. Sasa hivi ndio siku ya 18 tu.
Utakuja kuchoma moto hapa.
Eh?
Ah. Unaita wewe.
Sichomi moto mama, bado siku nyingi.
Hali ngumu mwanangu.
Na hali ngumu kweli. Ah,
Kwa hiyo tunafanyaje maisha haya?
ni hata sielewi mama hapa yenyewe hapa ni maana nimetoka kugangaiza bangaiza huko. Mpaka sasa hivi nimerudi hapa jao tusielewi wala nini hapa yenyewe. Kwanza
Naona leo hakuna tegemeo la kula.
mama, hapa yenyewe hata sielewi. Sema
Lakini jua halijakucha.
tutaforce hivyo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa tu.
Mama. Mama. Shoo. Mama nakuamkia shikamoo.
Mama yako nani? Una shida ya mama? Mimi sio mama yako. Kwa sababu mwanangu, kama ningelikuwa mimi ni mama yako, nimekuzaa na unajua huyu mama, umuhimu wa mama unaojua, usingekuwa ninachokuambia mimi unielewi. Wewe wizi wizi na wewe, wizi wizi na wewe, wizi wizi na wewe. Maana yake ni hivi? Shikamoo mama, mimi na shida shikamoo? Au shikamoo ndo heshima? Nishakwambia mimi sikutaki. Kwa kazi yako hiyo, mimi sikutaki, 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 sikutaki nakukataa. Sikutaki. Eh? Umeondoka asubuhi lafu lafu hapa. Saa hizi nakukuta umekuja tai inaning'inia. Haya, umemvizia nani huko njiani kumwibia suti yake? Umeshalisi wizi wa baba yako na utakuja kufa kama kifo cha baba yako na wewe. Mimi sikutaki. Kafie huko nisikuone mbele ya macho yangu.
Mama. Sawa, haunitaki lakini hata zawadi yangu chukua.
Sitaki na hivyo vitu vyako mimi sivitaki, sina haja navyo. Mimi mbona nakula mwanangu? Nakula nakunywa. Sio unaniona nilivyo?
Hivi huoni kuwa unaumiza moyo wangu? Kumbuka wewe ni mama yangu. Mama, unaongea maneno makali yanaumiza moyo wangu. Yanaumiza hisia zangu mama. Kumbuka sina mama mwingine. Wewe ndo mama yangu pekee ambaye umebakia katika dunia hii. Baba yangu alifariki. Mama, vile unavyonifikiria mimi nilivyokuwa, sivyo nilivyo. Mama, unafikia hatua ya kunikataa mwanao. Mama, unafikia hatua ya kuikataa damu yako. Mimi ni mwanao mama. Mimi ni mtoto wako mama. Unaniumiza. Unaumiza hisia zangu mama. Mama, naumia naposikia unaongea maneno ya aina hiyo. Hali zote ambazo nilikuwa napitia sio mimi. Ni hali za maisha mama. Nafanya vitendo vibaya sawa, lakini nilikuwa nataka najali ili mradi yule mama. Mama, unanikataa mamangu. Mama, umefika mbali mama. Sawa. Unasema mimi niondoke. Nitaenda kwa nani mimi? Lakini naomba tafadhali please. Naomba nikuelezee japo kidogo tu, dakika moja unipe.
Sitaki.
Nikuelezee siri ya mafanikio haya mama.
Wewe unikubali mimi, kwa hiyo na mimi sikutaki, nishakukataa, sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Oe dogo. Kwani mama si ashakwambia kama hakutaki? Kwani shida nini? Si usepe na wewe bwana, mbona tung'ang'ania hivyo? Kaendelee na wizi wako. Wewe vipi wewe bwana? Achana na sisi. Mamangu tuondoke. Oya. Ondoka, hatukutaki. Tena hapa uondoke hapa. Hatukutaki. Mimi sina ndugu kama wewe. Toka hapa. Toka hapa.
Kama nini?
Jizi hilo.
Chukua mzigo wako uondoke. Mimi sina haja na mambo yako ya laana hayo. Uondoke nao mzigo wako. Nenda. Na ole wako ni kuona unatia kwato nyumba hii. Nitakufyeka miguu yako na utaniona mbaya.
Huwezi kuamini. Kiukweli mama yangu ameshindwa kunielewa. Na hata ameniambia kwamba hanihitaji kabisa katika nyumba yake. Hanihitaji kabisa nyumbani. Hivi unavyoona kabisa amenifukuza nyumbani kwake. Nashindwa kuelewa ni wapi niende. Tafadhali naomba unisaidie mamangu aweze kunielewa. Kwa sababu mamangu nampenda. Ukiangalia ndiye mamangu pekee ambaye amenilea, amenikuza mpaka nafika hapa. Na yote ambayo nimekuwa nikifanya sikufanya nikawa napenda mimi, ila ni maisha ambayo mimi yalipelekea kufanya hivyo. Yote matukio ambayo nimekuwa nikifanya sikupenda mimi, sikupenda.
Naomba umfanye mama yangu aweze kunielewa. Nampenda mama yangu.
Kipele, mama yako hawezi kukuelewa hata kidogo, na huwezi ukaongea chochote kile kwa mama yako akakuelewa. Kama utamaliza kazi yangu kwa wakati, hakika mama yako atakuelewa. Kama utafanya kazi yangu kwa wakati, mimi nakuhakikishia mama yako atakuelewa kwa chochote utakachokiongea. Mama yako yupo tayari kukuelewa. Lakini kama utashindwa kufanya kazi yangu kwa wakati, mamako hawezi kukuelewa kwa kitu chochote kile. Kipele, we ni mwanaume, unahitaji upambane, na mwanaume bora ni yule anayepambania familia yake. Sio kila mtu unayemuona anamiliki mali ukajua anaimiliki tu hivi hivi kirahisi rahisi. Kipele, pambana kama shujaa. Naomba umalize kazi yangu kwa wakati. Asante Kipele, umenisaidia katika kifungo ambacho nilikuwa sijiwezi kujitoa mimi mwenyewe, na ndio maana nakusaidia. Pokea, usiogope. Naomba unisikilize kwa makini. Kitambaa hicho kitakusaidia wewe pindi utakaponihitaji mimi. Naomba utandike chini na usujudu mara tatu. Nitafika kwa wakati.
Kwa annual temperature unachukua namba kubwa unatoa namba ndogo. Kama hapa katika jedwali letu kuna 30 toa 24. 30 toa 24 6 na kupoja hapo tena imeshaisha. Katika main Android temperature na kupo unazijumlisha katika hizi temperature jedwali zote 12 unazijumlisha, alafu unagawanya kwa 12, jibu na kupo tayari imeisha. Ni rahisi tu ukijua. Nani hajaelewa?
Kumbe njia nyepesi tu. Mimi nishaelewa.
Wewe
Nimeelewa. Jamani marafiki zangu, na kitu nataka niwaambie.
Kitu gani?
Na iko kitu kinanikera. Ila tu ndio hivyo. Nadhani hata nyinyi mnakijua, ila tu ndio hivyo. Yaani urafiki wetu una tabia mbaya. Sisi anakwenda kututoa usiku, kwenda kutupeleka hoteli, marimbani, kwenye miembe ya watu kufuga kulinda mifugo ya watu kitu gani? Watu tumeondoka, watoto watu tunapumzika usiku, lakini bado tunakaza kuhangaisha mafia nzima. We mtoto mdogo kila mambo ya kishirikina, muone. Huo ushirikina wako kusoko tu sisi, usitufanye uchafu wako.
Ila kweli jamani, anachokifanya Shoni sio kizuri. Jana tu usiku katoka kunilimisha du mpaka basi hadi nimechoka. Nimeamka asubuhi miguu inaniuma ndi. Shoni uache.
Lakini sawa, mimi nakubaliana na haya yote, lakini sio chanzo mimi. Chanzo vibibi zenu na babu zenu hapa kijijini, wao ndo vigagula wakubwa. Kila kitu namsingizia mimi, namsingizia mimi. Kaongeeni kwanza na bibi zenu na babu zenu afu mnifuate mimi. Na msali jua ni sawa na usiku wa giza kwa elimu.
Nimemuuma hilo. Mtoto mdogo mshirikina, muone.
Yaani hapa nyewe unaona hapa nimekaa kimya ba. Yaani kupo naogopa. Yaani afadhali atavyoondoka. Yaani mtoto yule mdogo lakini anatengenyula kiuno usiku yani. Yaani
Mimi hata simogopi wala nini. Namwambia ukweli.
lakini mamake mbona mpole, lakini yule mwanga jamani.
Labda kaenda kwa baba yake au babu zake. Lakini msiogope wachawi. Mimi siogopage hao.
Kisha yangu.
Hapa nyayo na kisha nuka shoga yangu, alana tuondoke zetu.
Jamani, karibuni ndani, twende tukale.
Tunaijua hiyo.
Naijua eh? Hii mpya bana, twendeni. Ugali kwa njegere mshaikula nyie?
Sikujua.
Mabe. Sawa.
Marahaba mzima.
Mama kwa.
Mama kaenda sokoni.
Kaenda saa ngapi?
Mida saa 5:05 hivi katoka.
Oh. Na kaka naye?
Kaenda katika mihangaiko yake. Lakini mama kasema usije tena hapa kaka. Na uvokuja hapa mama atakuja kunigomba nimekukaribisha ndani. Atakuja kunipiga mie na kaka. Umeambiwa tangu jana. Unakuja tena tena kakaangu hapa. Mimi utanipigisha. Mimi naomba tu uondoke kakaangu.
Kwa na wewe sikujua umeungana na mamangu, si ndio?
Sijaungana, nimefikisha wajibu tu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, si ndio? Naomba tafadhali usiwafuatize wakina mama wanachokizungumza.
Lakini yule ni mama yangu, kanilea miezi 9 tumboni kaniweka, lazima nimsikilize.
Kwa mimi sio mzazi wangu. Yeah? Nakuuliza. Mimi sio mzazi wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Tambua yule ni mama yetu. Na Kipele mnayemjua wa zamani sio Kipele wa sasa. Kipele amebadilika. Sio Kipele yule ambaye mnayemjua. Nina siri nzito ambayo nahitaji kuwaeleza inayohusiana na mafanikio yangu. Lakini mmekuwa wagumu sana, mmekuwa na mioyo migumu. Hata wewe unashawishiwa kuto kunisikiliza, si ndio? Okay. Mimi nimekubali tu, haina shida. Ila tambua wewe bado ni dada yangu, bado yule mama yangu, na hapa ni nyumbani, na amenilea, amenizaa, amenitunza tumboni mwake miezi 9. Siwezi nikaacha kuja hapa. Sawa. Ila mwambie mama nilikuja hapa. Sawa. Nilikuja. Ikiwezekana hata kaka pesa salamu zangu.
Hizi mali ni nyingi sana na kuna vitu vya thamani humu ndani. Na sio hizi tu, kuna mali nyingi zaidi ya hizi. Lakini mali hizi ili ziende vizuri na ziendelee kuwa nyingi zaidi ya hizi na kuwa kubwa zaidi ya hizi, hutakiwi kuwa malaya. Ili uendelee kimaisha na ili uwe mkubwa, hutakiwi kuwa malaya. Kipele, zingatia sana swala hili. Unaweza ukamtafuta mwanamke ambaye unampenda ndani ya moyo wako na ukamuoa na ukafunga naye ndoa, ikawa ndio mke wako, na kisa mali hizi, kisha mali hizi zitakaa katika kwenye ubora na zitaongezeka zaidi ya hizi. Kipele, hapo umri unaruhusu kuoa. Umri wako unaruhusu sana kuoa. Una uwezo wa kuoa. Na angalia mwanamke ambaye unayempenda ndani ya moyo wako.
Sawa. Mamangu amenikataa. Lakini mimi pesa sitaikataa. Japokuwa mamangu amenikataa, niko tayari kufuata hichi ambacho unachoniambia. Pesa nitaitumia bila ipaswavyo, na nitafanya juu chini kuhakikisha mama yangu namrudisha katika mfumo wa upendo aliokuwa ananipenda tangia mwanzo. Nataka nimuonyeshe nguvu ya pesa iko wapi, nguvu ya upendo wa pesa na nguvu ya upendo wa kawaida. Mama yangu lazima anipende kupitia pesa, na nitaonyesha ushujaa. Ni hilo tu.
Hayo ni mawazo yako Kipele, ila usije ukatumia fursa ya mali hizi kunyanyasa wale ambao hawana hatia.
Haya binti yangu, hapa tuko wawili tu. Ulisema kuna kitu unataka kuniambia.
Ndiyo mama, nilikuwa kitu kuna kitu nataka nikwambie. Yaani kwa kitu mama hata nikikwambia, yaani wewe mwenyewe huwezi kuamini.
Ni nini? Mbona unanitisha?
Yaani leo kilichonikuta jana usiku. Yaani niliogopa. Unajua kuogopa mama? Yaani mpaka nikasema hey. Yaani sikuweza kuamini kama babangu ataweza kufanya kile kitu. Jana usiku nilipokuwa najisomea ndani, baba alivyorudi kazini, alinituma nimletee maji. Sasa kwenye kumletea maji, nikamletea maji vizuri tu, kaeka pale kwenye meza. Sasa ile narudi nikasahau peni. Nilivyosahau peni, sasa ile nageuka. Namkuta baba anafanya madua ambayo mimi mwenyewe sikutegemea. Yaani hizo jua, lakini sikuwahi yani sikumsikia maneno yake alikuwa anaongea. Ila tu niliona alifanya mambo yake pale na kisha ile maji akageuka kwa damu.
Wewe
Nilishtuka, yani niliogopa kikweli mama.
umeona kweli babako akifanya hivyo vitu?
Ndiyo mama nakwambia.
Kwa hiyo umeshuhudia kitu hiko?
Yaani kwa macho yangu na nilishtuka, niliogopa, sikutegemea. Kwani mama wewe hujawahi kuona mabadiliko yote kwa baba?
Hapa. Siwezi kukataa hiko kitu. Lakini labda nikwambie kitu binti yangu. Yaani naomba hiki kitu kiwe siri. Usimwambie mtu yoyote. Sawa eh?
Sawa mama, sitomwambia, lakini mama mimi naogopa.
Hata kama si uko na mimi mamako. Naomba usiogope binti yangu, sawa eh? Na usimwambie mtu yoyote.
Sawa mama.
Ah, tuondoke.
Tena shoga, hivi vyombo vyosheshe vizuri.
Nawe acha kujishemesha. Kusuuza utaki. Alafu mambo kusema sema eh.
Ah, mimi shoga bwana nina njaa bwana. Naona yani unaosha vyombo hata hujapika.
Shoga yangu ndo umekata hivi hivi kunisaidia kuosha vyombo.
Ah, basi shoga bwana niondoke.
Haya, tutaonana kesho shule.
Maana baada ya unipe kazi hapa. Ah, basi tutaonana kesho shule.
Haya, uniletee hiyo supu ya bata.
Ah,
Nini?
Sikupi kama.
Uchoyo tu.
Shoga mpaka nini tena nataka viatu vinivuke tena.
Shoni mambo rafiki yangu. Mbona msimama hivyo katikati ya barabara afu upo hivi? Upo sawa kweli?
We mama, usipojiangalia binti yako utampoteza. Narudia tena, kuwa makini na binti yako.
Pole sana binti yangu. Hivi anachosema rafiki yako ni sawa kweli?
Kitakuwa ni sawa kama ile alilozungumza.
Unamuelewa sasa? Sawa.
Karibu kaka. Karibu.
Asante, asante. Samani, chakula kipo?
Chakula kipo.
Kuna chakula gani na chakula gani?
Kuna wali, ugali, chipsi, nyama. Sijui nikuandalie nini kakangu.
Ni kweli njaa nilikuwa nayo na bado njaa ninayo. Lakini nahisi njaa leo imeisha. Nimetoka na njaa sana lakini nahisi njaa imeisha. Nahisi leo ndio siku ambayo nimekutana na haja ya moyo wangu.
Hitaji ya moyo wako? Kivipi?
Kuanzia leo wewe utakuwa mke wangu. Yaani wewe ni mke wangu.